Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kwa kanuni ya 68(7) nikifuatilia ile kipengele cha kanuni ya 46. Sitasoma kwa ajili ya kuepusha muda. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani alipokuwa akijibu swali namba 66 la Mheshimiwa Susan Masele, binafsi ninaona hakujibu sawasawa. Ninafikiri ni vema suala hilo likaulizwa tena likapangiwa muda liweze kujibiwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapoongea leo kuna vijana zaidi ya 20 wamekaa ndani ya jeshi la polisi kwa maana ya vituo vya polisi zaidi ya siku 30 bila kupelekwa mahakamani kwa kisingizio au kwa makosa ya kwamba walifanya uchochezi wa kimtandao. Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri labda hajafanya tafiti au hajapewa jibu sahihi kwa ajili ya swali la Mheshimiwa Susan Masele. Ninaomba apangiwe muda lije lijibiwe sawasawa na uhitaji wa Mheshimiwa Susan Masele. Asante.
Mheshimiwa Waziri, naomba ukae. Waheshimiwa Wabunge, nimeombwa mwongozo kwa mujibu wa kanuni ya 68(7) na kanuni ya 46 kuhusu maswali kujibiwa kikamilifu. Kwa kuwa Mheshimiwa Susan Masele aliuliza swali la nyongeza na akajibiwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, inanipasa nikaangalie liliulizwaje hilo swali na majibu yaliyotolewa ili niweze kutoa mwongozo ambao uko sawa sawa, kwa sababu kwa sasa hivi sitaweza kujua swali mahususi liliulizwaje na majibu yametoka vipi. Kwa hivyo mwongozo wangu ni huo kwamba nitautoa baadaye nikishafuatilia taarifa rasmi za Bunge na namna swali lilivyoulizwa.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, naomba ukae tafadhali.
Naibu Spika, hoja ya kuahirisha bunge kwa kanuni ya 47. Naibu Spika, naomba nitoe hoja kwa kanuni ya 47 ambayo inasema baada ya muda wa maswali kwisha, mbunge yoyote anaweza kutoa hoja kuwa shughuli zote za bunge kama zilivyoonyeshwa kwenye orodha ya shughuli ziahirishwe ili bunge lijadili jambo halisi na la dharura kwa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, siku tatu zilizopita kumetokea mtetemeko wa ardhi Kagera, mkoa wa Kagera, Bukoba na maeneo mengine mpaka Mwanza. Na hivi tunavyozungumza hali ni mbaya sana na watu wanalala nje, maisha yamekuwa mabaya na kuna uwezekano mkubwa sana wa kutokea milipuko ya magonjwa kwa sababu watu wanaumwa mbu. Shule ya Ihungo vijana wako nje, hawana pa kulala wala pa kusomea, lakini shule haijafungwa. Na mpaka sasa waziri mkuu alienda Bukoba, lakini tumefuatilia kwenye vyombo vya habari na watu wetu walioko kule, hakuna kitu ambacho serikali imeahidi au imetoa kwa uharaka kwa ajili ya tukio hilo, kwa maana ya kwamba wananchi wale wapate sehemu ya kulala, wapate chakula cha uhakika na maji. Mpaka tunaona wenzetu kutoka Kenya, kwa maana ya serikali ya Kenya imetoa mabati, imetoa matundubali na blanketi, lakini serikali yetu haijajadili. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa natoa hoja kwamba wabunge, kwa sababu bunge ndio chombo cha wananchi na ndio yenye mamlaka ya kuagiza serikali kwa niaba ya wananchi ishughulikie hilo swala kwa udharura, kwamba bunge liahirishwe tujadili hilo jambo hapa na wabunge watoe kauli kuiagiza serikali ili matatizo yale yashughulikiwe. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Tuanze kwa kusikiliza kauli za mawaziri, alafu tuone kama tuna sababu ya kufanya hivyo, alafu tutaweza kuendelea baada ya hapo. Katibu. Katibu.
Kauli za mawaziri.